Min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa awali ya yote nashukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kuhudhuria leo hapa, na kubwa zaidi tunaona tuna sherehe nzuri sana kwa sababu ni sehemu moja ambayo ina hadhi kubwa, imeshuhudiwa na watu ambao wana sifa kubwa ambazo ni sifa tele za kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo ni kubwa sana. Kwa majina naitwa Dr. Omar Mwangaza, ni mratibu wa huduma za tiba manispaa ya Kinondoni, nasimamia hospitali zote za manispaa ya Kinondoni za serikali na zisizo za serikali. Na nimeshukuru sana kufika hapa, na kubwa zaidi ni kuungana na Mtume Muhammad sasa. Na nilikuwa nimepewa nafasi ndogo katika kuzungumzia swala zima la chanjo ambao zipo na tunachanja na chanjo ziko pale. Na chanjo ambayo tuko nayo ni ya Johnson Johnson ambayo ni chanjo ambayo imetumika sana, na hata kama wale watu wenzetu ambao wanaenda hija na wanaenda kufanya Ramadhani Madina au Maka, basi wao wakitaka chanjo vile vile wanapata chanjo pale ambayo inawaruhusu kwenda sehemu hizo ambazo hizo sehemu hazihitaji chanjo isipokuwa zinapendelea sana Johnson. Kwa hiyo na kukaribisheni sana kupata kwa chanjo. Na chanjo haina shaka. Chanjo haina shaka, haina shaka kabisa. Na chanjo sio kikombe cha babu. Kwa kikombe cha babu walienda wengi sana na wakarudi hospitali tukawatibia masukari, mapresha. Chanjo ni professional ambayo imetumika katika swala zima la utafiti, ambao utafiti huo hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema wanazuoni wa karibu na Mwenyezi Mungu. Hao ndio ambao wanafanya utafiti na watuletea mambo ambayo yanatufaa. Ndio sababu chanjo ilipofika Tanzania haikufika tu, ilifuatwa kwanza kwa mjadala wa wale ambao ni watafiti, ni wabobezi ambao walimshauri Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba hizi chanjo zinafaa, ndipo ikaletwa. Kwa hiyo hazikuja tu, zilipata utaratibu. Kwa ndani ya Qur'an tunaambiwa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Albabi ni watu gani? Watu wenye akili wanaangalia mabadiliko ya ardhi na mbingu, usiku na mchana, mara usiku wazidi, mara wapungua, mara mchana wakuwa mrefu zaidi ya usiku, mabadiliko ya uwepo wa maradhi ya milipuko. Hawa watu albabi ni watu wachache sana wanazingatia, then wanachukua tahadhari. Nani ambaye hataki kuchukua tahadhari? Kama hana akili, kama hayuko katika albabi anachukua tahadhari. Na albabi ni wachache. Kwa hawa wachache wanachukua tahadhari. Kwa hiyo sasa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumsalie Mtume Muhammad, ni watu ambao tunaongozwa na Al-Qur'an tukufu ambayo imebeba ujumbe wote, the best book on the face of the earth, kitabu pekee ambacho ni bora katika uso wa dunia, wa ardhi hii. Basi wewe ushindwe kufuata wataalamu, mashehe wetu, mufti nimeshukuru ameingia, amekuwa mstari wa mbele katika kuchanja na katika kushawishi watu kuchanja. Msomi ni mwadilifu, ni kiongozi anafaa, kwa sababu anaangalia mambo ya msingi na anasimamia na yuko mstari wa mbele kuyaongoza. Kwa kusema hayo, nikaribisheni sana katika chanjo. Leo mpaka sasa hivi nimechanja watu 55. Alhamdulillah. Msikiti wa Kichangani. Wengi walikuwa wanataka, wengine kusafiri, wengine nini wanaenda kusafiri. Nimechanja watu wengi. Kwa hiyo karibuni sana mpate chanjo, usiwe na shaka kuhusu chanjo. Wajawazito wanachanja, mwenye kunyonyesha anachanja, anayetaka kwenda kuolewa sasa hivi anachanja. Hakuna shaka kuhusu chanjo. Hadha salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.